Hey, ni aje wase, ni Albert hapa Maisha States. Nimekam kwa best yangu fulani.
This your boy Aminia.
Kuna sasa nataka kuona Sam TV, nimempata leo mazee.
This a no Pro Studio.
Yuko hapa na sisi. So ngojeni kidogo tu nimtafute alafu namwambia ongea ama vipi?
Maisha States, sisi tuna.
Mtakuona Sam TV. Tuko kwa party moja ya best yetu, tumekam kwa itoka house warming, amebuy house mpya. So tunakam kumpatia support, naona kitu kaa hiyo. So tumekam hapa hivi tumsupport ile house warming. Sasa kibuy house, you to invite alafu tunakam tunamcheki. So nimeget Sam TV, so without further ado, hii ni video haraka haraka, nimechukua kamera, acha nimjoin hivi alafu nimbring alafu awaongeleshe ama vipi? Sasa sawa, si basi tutafute Sam TV basi. One minute. Poa poa.
Ongea, muulize maisha yanaendelea.
Albert, wewe ndio muulize.
Hapana.
Maisha vipi bwana? Maisha vipi?
Juu ya nini maisha juu ya nini?
Ya truck ndio
Wewe unaenda kuniweka huyu ataenda aniweke na nini?
Ata edit, Si wewe ndio unaongea vizuri sana.
Utanitoa. Acha.
na edit.
Si leo.
Na ameomba hii kitu bwana.
Si leo. Si leo.
Ameomba, unaona ndio maana nini anatufanyia?
Si leo.
Wiki fika mambo ya truck bwana, tusalimie watu.
Hata tuliomba mbuzi, ndio maana ulifanya mbuzi hivyo.
Eh?
Si
Sema ongea, ongea.
Yeah. Wewe ndio maana uliongea Edu.
Tuko
Si leo.
Be serious.
salama, niko na hao majamaa hapa at least tukula kule, tumekula tumeshiba.
Angalia hapa, angalia hapa ndani hapa.
Sasa hii ni masaa ya kukula mahamri na Maisha States. Maisha States anasema hajawahi niona, lakini niko hapa. Wewe ndio hujanitafuta bana, tangu upate pesa.
Mi pesa sina bana.
Tangu upate.
I'm very broke.
Tuko hapa na huyu jamaa big boy.
Big boy.
Big boy, eh? Jamaa mzima hapa.
Yeah, mimi ndio huyu. Majina yangu mmesikia ni Edwin.
Big boy. Big boy. Sema big boy.
Big Boy ni jina la utani.
Sema big boy. Atuambiange watu jina government name.
Wewe wacha kutoroka, kuja hapa.
Ah, atusemange jina ya kweli.
Huh?
Tunadanganyana, si ndio hivyo? Si ndio hivyo Sam?
Yeah. Yeah.
Huyu ni big boy huyu sasa.
Tunadanganyana. Big boy. Na daktari?
Sasa mimi ndo daktari. Nimekuja hapa kunywa chai. Sasa tumeenjoy.
Huyu ni daktari wa nini?
Tumemaliza taki.
Huyu ni daktari wa nini huyu?
Sijui, hata sijui sahi so far.
Daktari wa pesa.
Daktari wa mapenzi.
Ah, alikuwa niliona amevaa koti sometime, alikuwa amevaa koti ya sijui ilikuwa lini. Umemaliza?
White coat.
Hiyo koti ilienda ikaisha.
Umemaliza yote, si ndio?
Tumalizana nayo.
Sasa una practice wapi?
Sasa niko huko pande ya Ohio.
Ohio.
Oh, Ohio.
Oh, no wonder.
Everything happens in Ohio.
Kila kitu iko Ohio. Maana kila kitu kiangalia kwa show iko Ohio.
Kila kitu iko Ohio, man.
Ohio.
Eh?
So nilienda huko, wacha nitembee Ohio nione kama ni kweli kila kitu iko huko.
Oh, ni mzuri hiyo.
Ukitaka kutafuta mbuzi mahali zinauzwa.
Najua huyu atakagi mtandao huyu.
Ya huyu hapendi.
Huyu hataki.
Sasa huyu anapenda huyu.
Ah, siwezi mweka. Eh.
Huyu sasa ni
Oh, like me, I'm Dr. Benjamin.
huyu ni Pilot Benjamin.
Yes.
Na angalia huyu ni professor, angalia nywele ya white hapa.
Yeah.
Hiyo ndio pesa sasa, hiyo ndio dola.
Like that. Yeah, when you see me, I see you too.
The Franklins.
Yeah.
Ona amevalia shati.
Benjamin Franklin. Angalia vile amevaa kabisa
Yeah.
Kwa nini anapenda shati ya white?
hivi.
Yeah. Always, always smart. Smart. Doctors are always smart. Yeah.
Aha.
Lakini wewe ni daktari wa mapenzi.
Ah,
Huyu ndio daktari real sasa.
hata simu yangu ukipiga na kuambianga this is Dr. Benjamin.
The love doctor.
Eh?
The love doctor.
Eh.
Love doctor.
Na ulijipata aje ukiendesha truck?
Hiyo ndio shida nilijipata naye yenye siwezi explain, but it's the best thing again.
The truck is the best thing.
Yeah, very very much. Yaani hiyo ndio kitu na miss.
Oh.
Kwanza ikifikanga mahali kuna siku Jose alikuwa akiniambia.
Kwanza unajua mimi ni
Oh, ulikuwa una record? Oh, ni sawa. Jose alikuwa akiniambia bwana, wewe unafanyaje unaingia kwa doc? Bwana, nilikuwa narudisha hiyo kitu reverse. Nakumbuka vile nilinyesha wangu natoa kichwa hivi.
siku unatoa kichwa.
Mimi nacheza na hiyo mirrors. Kwa doc huko mpaka unagonga huko unasikia ile blada imegonga huko. Ah, uko sawa bwana.
Kwanza huyu doctor huyu Benjamin huyu. Siku moja alimewahi nichekesha huyu jamaa. Mimi sasa ananipigia simu ananiambia nimeapply hii job, waambie niko na 5 years experience. License yake alipata 2 years. Sasa hiyo 5 years inatoka wapi?
Kutoka wapi?
Hiyo 5 years inatokea wapi?
Kutoka wapi?
Wewe bwana utuambie huyu doctor.
Nimesema international.
But now I know.
Lakini ako sawa, lakini ako sawa.
Yeah.
Unajua mimi nimekuwa na mimi ni first time nienda kudock. Nimekuanga tu nikireverse, unajua hii kazi yetu tunarushanga, huwa tu, lakini kudock ni something different.
Kazi yetu ya Surprise. Ni special, ni different.
Siku ya kwanza nilisweat kudock. Lakini Benja bwana anasema, "Ah, hiyo kitu niliiweka mara moja na niko na experience kumuliko."
Mimi I usually
Ah.
Ndio nilisema hii maneno hii ya trucking.
risk what?
Yeah, inatakanga experience. Lakini unajua saa zingine unaweza kuwa umechoka.
Atupigie.
Yeah, usingizi ile jioni.
Yaani ku back up inakuwa shida.
Hiyo jioni. Inakataa. Inakataa kabisa. Najua hiyo.
Sasa ndio maana huyu anajiita doc.
Oh, Doc Master.
Unaona ni daktari wa daktari.
Daktari.
Oh, that's where the name ilitoka.
Hiyo ndio hapo ndio jina ilitoka. Eh?
Eh.
Alafu ni TikTok, hujamwambia wewe ni TikTok.
Eh, mbaya sana.
Ya, sema jina, sema jina bana.
TikTok.
Unajiita aje TikTok?
Nyingine nimechange majina.
Sema ile sahi current TikTok.
Hiyo iko inaitwa proceedings.
Huyu hataki bibi yake ajue.
Proceedings.
Ah, walinishikashika, alinifuata fuata mara mbili tatu. Kiniambia ni aje, naambia nakupigia, nikachange, akanishia mwisho. Sasa siku hizi tumeachia hapo. Eh.
Proceedings, umesikia hiyo? TikTok.
Ya jamaa sasa anayepanga. Wewe endelea kuepa.
Eh, ah, lazima uwepe, lazima uwepe.
Daktari unaepa bwana.
In fact kuna wakati naingianga live watu like 300 people wanakuja.
That's good.
Wa, natuanga siasa mpaka nasahau kulala, nasikia ni 6 in the morning bwana.
Huyu
Eh?
daktari aliwahi tumiwa lion.
Wow.
Mimi lion mahali nimeziona ni kwa huyu mama anaitwa Nyako.
Eh?
Yako.
Lakini niliona lion kwa daktari. Mama, nilikuwa jealous bwana. Nilikuwa jealous.
Lion, that means how much? How much?
Lion iko like I think $350 somewhere there.
Eh, almost 60K ya Kenya.
Yeah.
Lakini ukichange, si unajua hii kuchange pesa.
Exchange.
Eh.
Na hiyo process ya kuchange, how long does it take to get that real money in cash?
I mean it's I think
Sio nini unatoa into two, like unaweza toa leo kiasi fulani, kesho na
Ah.
yeah, but this advantage ni ile TikTok I think huwa ina take some.
umalize. Inakulanga ingine, inakulanga ingine.
Oh.
Percentage kama 15%,
Yeah.
Yeah.
25%.
Yeah, ina take some percentage.
Hata YouTube, everything 25%.
Congratulations then. How many followers do you have right now?
For now it's 3 months, but now I have 3,500 something.
Kwa TikTok.
Hadi umenishinda.
That's so good. Wow.
Hadi amenishinda.
Yeah, that's good.
Yeah. Mi hata sikuwahi kupost.
Hadi amenishinda bwana.
Sijaanza kupost TikTok bado, sija understand your algorithm.
Eh, ukitaka hata ku create account, wewe nipatie account yako nirushe mahali. Utapata 1000 kesho.
Niko nayo already, nakupatia.
Eh? Eh.
Nakupatia.
Eh.
Wewe nipe uone. Iko mahali naenda kuiset. Nipeane gift. Hai, watu watakufuata 800.
Nakutafuta.
Peana tu gift. Eh?
Unajua, Wikia is very good at giving interviews.
Sasa
Ajui hivyo. Wewe, you're very good at interviews. Unajua hivyo?
oh yeah, sasa tutaingia podcast.
Yeah, you're very good at that. Hiyo.
Tutaingia podcast sasa unajua hii sasa season yetu imeisha sasa ya kazi.
Eh?
Sasa tutakuja tu mdosi.
Nakutafuta Monday, ngoja uone.
Mdosi sasa utakuwa unatulipa. Wewe tulipe tukuje podcast. Sio ni pesa kidogo sana. Wewe tulipe per hour.
Tutafute kwanza nini content kwanza.
Twitter Truckers Breakfast Talk Show.
Talk show.
Kwanza huyu jamaa alikuwa anataka kuanzisha show ya truckers. Sasa shida ni ile.
Anza bana, anza.
Sasa shida ni ile hayuko serious. Unajua kwa nini hayuko serious?
Anza.
Huyu jamaa tu amewahi fanya makosa, tukamwambia anunue mbuzi. Hiyo mbuzi alafu tumfanyie ile inaitwaje?
Kimira.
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 Kimira. Sasa ndio aendorse hiyo morning breakfast truckers.
Indo.
Sasa I think hiyo ilikuwa ni idea mzuri. Sasa wacha kuone wewe kama advisor. Ndio umsaidie ku yeah, very easy.
Very easy, very easy.
Sasa ndio tukileta kwa podcast hiyo maneno inaenda sawa.
Very easy. Kabisa kabisa.
Eh.
Mi hata napanga panga studio kwa nyumba, podcast iko tu, niko na microphone na kila kitu.
Oh yeah, wewe.
Niko na everything.
Oh yeah. So hiyo.
Na you make it so easy by the way, mnaongea tu. That's the easiest thing ever.
Yeah, so mafans sasa mafans wetu jameni, tumewamiss lakini tutakuja.
Kujeni podcast.
Tunakuja, tunakuja.
Tunajipanga.
Ah, unajua masubscriber wangu wametoka kwa hao.
Mkuja.
Unaona? Sasa nashindwa what happened to watu main.
No, tuko. Like tutakuja. Tutakuja tuwasalimie wewe sasa we tuite. Unajua last time ulituita bwana, hukutulipa vizuri, lakini this time around we adjust. Sisi yeah, sisi tukikuja you pay us.
Adjust rate.
Unatulipa.
Sasa tutaongea hiyo time.
Sawa sawa.
So tumemaliza, imekuwa 8 minutes. Nani mwingine ana kitu kusema?
Eh? Iko sawa sasa.
Tuonyeshe huyu hataki kuonekana kwa mtandao huyu. Tuonyeshe viatu. Hata hizi kohoa, hebu kohoa kidogo.
Huyu hawezi. Huyu ni
Namuelewa, naelewa.
Mulika tu hivi,
mwoga.
Naelewa. Ah, hapa hapa hapana, namuelewa, namuelewa huyu.
mulika tu hivi miwani.
Wacha tumwache nje.
Haya, tutaonana.
Atakuja mwenyewe.
Sawa sawa, chao.
Sawa sawa. Kwa saa hii sijui kama mnaniona, acha nione kama mnaniona. Nicheki. Nimekam huku nje kidogo mazee, kuna snow already. Hii ni hawa ya best yangu hapa, sijui kama naweza washow, na washow tu kiasi. Hiyo ndio hii hawa hapo. Naona ndio hii hawa yake hapo. Sitaki kuwashow mambo mob hapa hivi. So nimekam kwa housewarming, tushamaliza hiyo story. Kuna snow mazee, cheki snow, acha niwashow snow. Cheki snow, ndio hiyo snow. Naona iko white stuff kwa nini. So, oga hivyo.
Wase wengi wako hapa, cheki mandai, kuna mandai pale. Kuna hiyo mandai zimekaa, kuna mahao, hao imekuwa na Chris, ile ma team za Chris already. Na the house nakaa usiku. So keja ya best yangu ndio hii hapa hivi. Hii ndio keja yake amebuy. Tumekaa kumu ma house warming kitu kaa hiyo. So mazee, sasa ni kuingia home kama saa 4 usiku. Ndio hii neighborhood hapa hivi. Ndaka mchana mazee ni washopoa. Hii ndio place nilifaa kuwa show last week lakini ndaka mchana. Anaishi mtaa basi. Sasa hii baadaye pole pole, acha niishie hivi tuishie home. Alafu tuendelee hii video baadaye. Hii ni video tu haraka haraka bana, nimeona nisiwasahau bana niwakumbushe. Simabonga na Sam msikie vile amesema kuna vitu mob. Acha nigeuke hivi ni mnione.
Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya.
Kuna amwezi ninapoa juu ya baridi. Nitoe hoodie ama? Aha, ndio hiyo basi. Kuna baridi kiasi.
Maisha States, Maisha States, Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya.
Ndai nimepaka mbali kidogo, ndio hii ndai yangu hapa. Sika mnaicheki, napigiwa simu already ya jamaa nashindwa kumsa ameenda wapi bana. Ah, ndio hii ndai hapa.
Maisha States, Maisha States, yo States.
Niingie tuende home ama vipi? Snow mazee imejaa kwa grao already.
Ah, Maisha States manze.
Nimewasha ama nimezima? Tuingie hivi tuende bana. Nimesnow kibao mazee, tuko expect hii story. Ah, baniana. Video haraka haraka hapa bana. Best yangu tulikuwa na housewarming, ndio tumemaliza hiyo story saa hii. Sasa acha niingie home mazee, ni usiku kiasi, ndio natafuta already saa hii. Tutaonana baadaye. Wazi wazi wase. Baadaye. Peace.